Video ya Harmonize pamoja na Kajala usiku wa jana kuamkia leo hii Jumatatu ni video ambayo imetrendi sana huko kwenye mitandao yote ya kijamii. Ama vipi bwana, kama hujaipata basi unaweza kaingia kwenye mtandao wako wote wa kijamii, basi pia unaweza ukaiona, na kama hivyo tulivyokuwekea hapo jinsi ambavyo unavyoona. Hii sauti ambayo unasikiliza hivi sasa nakupa habari kama hii inaitwa Danger. Ama vipi mzee wa cheka basi. E bwana, Harmonize jana na Kajala tuliona kwamba Harmonize ametoka pale amevutwa na Juma Lokole, aliweza kwenda kumpeleka mpaka kwa Kajala na Harmonize akamkombatia Kajala, na Kajala naye pia tulimwona mwanzoni pale aliweka kama ubavu wa mkono, lakini alikuwa ni mtu mwenye tabasamu sana, na comment nyingi sana za watu wanakuambia kwamba Harmonize na Kajala bwana wameendana, ila tunaweza tukaona kweli mapenzi yanarudi. Lakini kwa upande wa Paula tunaona kabisa kwamba bado ana kinyongo kwa Harmonize, lakini Juma Lokole siku leo ameweza kufunguka na kuweka vitu wazi kabisa ambavyo hata vile tusivyokuwa tunavifahamu. Sasa hapa BLC Intermedia ndio tunakufahamisha, ama vipi? E bwana, Juma Lokole amesema kwamba Harmonize alikuwa mpendi kwa sababu ni mtu alikuwa ambaye anaisakama sana familia yake. Kama unavyojua Kajala na Juma Lokole ni watu ambao wapo karibu, na Paula anamuita Juma Lokole anko, ama vipi? Kwa hiyo ametoa dukuduku lake tu la moyoni kwamba kusema Harmonize kuna vitu fulani ambavyo alivyokuwa anavifanya kwa upande wake alikuwa apendezewi navyo. Yani watu wanasema kwamba Harmonize ana sifa, ama vipi? Na kitu kingine kilichotushangaza jana katika viwanja vya Mikocheni pale tumeweza kumuona Kajala pamoja na Hamisa Mobetto, yani wakiwa wamefuatana pale na mtoto wao Paula. Na kama hivyo mnavyojua kwamba kipindi cha nyuma Kajala naye alikuwa na bifu pamoja na Hamisa Mobetto kwa sababu kipindi kile la Paula alikuwa kwa Rayvanny, kuna migogoro kidogo hivi ambayo iliyotokea. Hii ni BLC Intermedia, usisahau tu kusubscribe na hii sauti ni ya Danger.